Khutba yetu ya leo tutajaribu kuangalia wasiyatun min wasaya Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tutaangalia wasia mmoja katika zile nyasia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inna rasula sallallahu alayhi wasallam kana lahu wasaya adida, kwani hakika kipenzi chetu cha Umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na nyasia nyingi. Kana lahu wasaya amma wa wasaya khasa. Mtume alikuwa na nyasia zingine zilikuwa ni hasa kwa ajili ya mtu fulani, lakini pia na kuna nyasia zingine alikuwa akizitoa ama kwa watu wote. Hasa wasia huu ambao tutautazama hivi leo ni wasia ambao alimuhusia ndugu yake, mtoto wa ammi yake, mtoto wa baba yake mdogo au mkubwa, ambaye ni Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasimulia katika hii hadithi, anasema kuntu radifa nabii sallallahu alayhi wasallam. Riwaya zingine zinasema kuntu khalfa nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba mimi nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye imekuja kwa khalfa inajulisha kwamba alikuwa nyuma, bila kujali alikuwa kwenye kipando, yani nyuma kwenye kipando alikuwa amepanda kama ni punda au farasi, lakini alikuwa nyuma. Riwaya hii nyingine inasema kuntu radifa, hii ndio inajulisha wazi kwamba huyu Ibn Abbas ambaye ni ibn ammi Rasulillah, ni mtoto wa ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa nyuma ya Mtume, wamepanda naye farasi moja au punda moja. Kwa anasema kuntu radifa nabii, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akageukia akaniambia, ya ghulam, e kijana, ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajiduhu tujahak. Riwaya nyingine zinasema ihfadhillaha tajiduhu amamak. Watatu akasema taarafu ila Allahi fi raha yaarifuka fi shidda. Kisha Mtume akasema wa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadhurruka lam yadhurruka bi shay'in illa ma qad kataba Allahu alayk. Hadithi hii ya Ibn Abbas anasema alikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari moja. Mtume kapanda mbele, yeye kapanda nyuma. Mtume anamwambia ya ghulam, ewe kijana, ya ghulam, ewe kijana. Na ghulamu wanasema ni kijana ambaye lam yablugh alhulma, bado hajafikia baligh, bado hajakomaa, bado ni ibni ashara au tisa au thamania hakadha au ihda ashara, yani ni mtoto mwenye miaka 9, 10, 11, 12 mpaka 13. Lam yablugh alhulma, bado hajabaligh. Kwa hiyo Mtume anamwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, ihfadhillaha yahfadhuk, ewe kijana, mtoto wa ami yangu wewe, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, Yahfadhka, naye Allah atakuhifadhi. Kwa hiyo anasema ihfadhillah, Mtume anamwambia Ibn Abbas ihfadhillah, muhifadhi Allah. Wanaochuoni wakaalifu kutub, vitabu vya kusherehesha hadithi hii, wakifafanua nini maana ya ihfadhillah, muhifadhi Allah. Wanasema ihfadh hududahu jalla wa ala, hifadhi ile mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tatajawaz ma amara Allahu bika, usichupe na usipitilize pale mahali ambapo Allah amekuamrisha, ishia pale pale. Fala tatajawaz ila ma naha Allahu anka wa zajar, usiendelee ukazidi pale ambapo Allah amekukataza na akakukemea. Lakini pia kumhifadhi Allah maana yake alwuqufu fil awamir, ni mtu kudili na maamrisho, kusimama katika maamrisho, bilimtithali, kwa kuyatekeleza yale maamrisho. Lakini pia kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala bilwuqufi fi nawahi, kusimama na yale makatazo. Palipokatazwa achana nako, usiende, usifike pale ambapo Allah amekataza. Alwuqufu bin nawahi wa yakunu bilijtinab, inakuwa ni kwa kujiepusha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Lakini pia wataadiyatul huquqi, na kutekeleza zile haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ihfadhillaha, muhifadhi Allah, maana yake usipitilize katika maamrisho, usiende katika makatazo. Ibn Abbas, tekeleza zile haki za Allah subhanahu wa ta'ala, yahfadhuka, na ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi wewe. Kwa hiyo ukimhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Allah atakuhifadhi kwa namna zote unazozijua za kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye kipengele yahfadhuka, wanasema hifdhullahi nawani, hifdhi za Allah subhanahu wa ta'ala zinaenea katika makundi makuu mawili. Aina ya kwanza anasema hifdhuhu jalla wa ala fi masalihi dunyahu, yani ni Allah subhanahu wa ta'ala kukuhifadhi wewe katika yale mambo yako ya kidunia dunia, kama vile Allah kukuhifadhi wewe fi badanika, katika mwili wako, lakini pia wa waladika, na katika mtoto wako pia, wa ahlika, na ahli wako, familia yako, wa malika, na katika mali yako pia. Kwa hiyo unapomhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, naye anakuhifadhi, anakuhifadhi wewe na mali zako na mwili wako na watoto wako na ahli wako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lahu muaqibat, Allah yeye ana muaqibat, ana malaika. Wengine wanasema lahu muaqibat, mwanadamu ana malaika min baini yadayhi, mbele yake na nyuma yake. Min baini yadayhi, mbele yake, wa min khalfihi, na nyuma yake. Yahfadhunahu min amri llah, hawa malaika kazi yao wanamhifadhi huyu mwanadamu min amri llahi, kutokana na amri ya Allah. Kwa hiyo hawa malaika wanakuhifadhi wewe unapomhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia ghulam, kijana mdogo sana, Ibn Abbas, muhifadhi Allah atakuhifadhi wewe. Lakini pia waman hafidha Allah fi sibahu, na yule atakayemhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala katika ujana wake, wa quwwatihi, na kipindi cha nguvu zake, hafidhahu Allah ta'ala fi kibari, basi Allah naye atamuhifadhi kipindi cha uzee wake na anapofika kuwa ni mtu mzima. Wa dha'fi quwwatihi, na kipindi ambacho nguvu hana tena, hawezi chochote. Wamataahu Allah subhanahu wa ta'ala bisam'i, na Allah anamneemesha, anambakisha na masikio yake. Amezeeka lakini bado ni mzee, anasikia miaka 100. Wa basarihi, na macho yake kazeeka, lakini bado Allah kampa neema ya macho yake bado. Kwa nini? Hafidha Allah subhanahu wa ta'ala fi sibahu wa quwwatihi, kwa sababu yeye alimhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala kipindi cha ujana wake na kipindi akiwa na nguvu. Fahafidhahu Allah ta'ala fi kibarihi, basi na Allah naye anamlipa na kumhifadhi kipindi cha uzee wake. Kwa Allah anambakisha na macho yake na masikio yake na nguvu zake. Miaka ni mingi, lakini bado ana nguvu zake. Kwa nini? Li'annahu hafidha Allah ta'ala fi sibahu. Ibn Rajab al-Hanbali anasema kuna baadhi ya salaf wema waliotangulia wanasema kana yatajawazu al-mi'a, walikuwa wanapitiliza 100 na zaidi, miaka 100 na 110, 120, lakini bado ana sam'i, ana masikio yake, wa basarihi, na macho yake bado anaona. Ibn Rajab al-Hanbali anasema kwa nini? Kwa sababu hii, ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala naye atakuhifadhi. Kwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni maneno alimuhusia Ibn Abbas, na tumesema Ibn Abbas alikuwa kipindi hicho ni kijana mdogo sana, hajafikia ule uzee. Kwa hiyo kama itakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia maneno haya Ibn Abbas, kijana mdogo, maana nyasia hizi sisi zinatuhusu zaidi. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Tumesema Allah subhanahu wa ta'ala anakuhifadhi katika umuri dunia yako, mambo yako ya kidunia, mali yako Allah anaihifadhi, mwili wako Allah anauhifadhi, magonjwa hayakupati, lakini pia na familia yako Allah subhanahu wa ta'ala anaihifadhi. Mnakumbuka kisa cha Musa na Khidir walipofunga safari yao, Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia, anasema fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabaw an yudayyifuhuma, istat'ama ahlaha faabaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqama qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra. Walipoondoka Musa na Khidir, wamefika kijiji ambacho wao ni wageni, wakaomba chakula wakanyimwa. Mara mbele kidogo wanakuta ukuta unadondoka. Khidir anamwambia Musa, huu ukuta tusimamishe, wakasimamisha. Musa anamwambia ungetaka ujira, hawa jamaa tumewaomba chakula wametunyima, sasa tunafanya kazi ya bure na wao wametunyima. Sasa baadaye Khidir ndo anakuja kumwambia Musa kwamba wewe ulikuwa haufahamu, hii ni siri. Akasema wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina, kwamba ukuta ambao tuliusimamisha sisi ulikuwa ni wa vijana wawili, ghulamaini yatimaini, vijana wawili wadogo, tena yatimaini na mayatima katika ule mji. Wakana tahtahu kanzun lahuma, na chini ya ukuta kulikuwa kuna hazina zao. Lakini mahalu shahid, wakana abuhuma saliha, na walikuwa wazazi wao ni swaliha, ni wema. Ulama wanasema wakana abuhuma saliha. Kwa hiyo kumbe Musa na Khidir wamesimamisha ukuta ambao ukuta huu ni wa vijana wawili yatimaini, lakini wazazi wao walikuwa ni saliha, baba yao mzazi wao alikuwa ni mwema. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataka pia kizazi cha huyu mwema kihifadhiwe kwa sababu ya hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya baba yao.
Kwa hiyo unapomhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, si wewe peke yako na kizazi chako na wajukuu zako, Allah subhanahu wa ta'ala anakihifadhi. Ihfadhillah yahfadhuk, Allah subhanahu wa ta'ala atakihifadhi kizazi chako. Ulama wengine wanasema wakana abuhuma saliha, kwamba huyo hakuwa ni baba yao hasa wa asili, ilikuwa ni babu yao kule watano. Wengine wanasema alikuwa ni babu wa saba, kuonyesha kwamba yule babu yao kwa kuwa alimuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah akaamua kuhifadhi na kizazi chake, vijukuu vyake pamoja na vitukuu vyake. Ukipita katika tafasiri kama kina Ibn Kathiri, kina Baghawi na wengineo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ihfadhillah yahfadhuk. Wasia wa pili akamwambia ihfadhillah tajiduhu tujahaka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta mbele yako. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta mbele yako. Unapopatwa na shida na majanga na tabu, basi Allah anakuwa karibu na wewe. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, waambie fa inni qarib, mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i, mimi najibu maombi ya muombaji, idha da'ani, atakaponiomba. Lakini uwe namna gani ndio ujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ihfadhillah yahfadhuk. Usisahau kwamba aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kutokana na kazi uliyoifanya. Kwa hiyo usihitaji wewe, yani unahitaji Allah kujibu wewe kwa haraka, lakini wewe haumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani. Ndio maana sasa hivi kuna maswali mengi, mbona mnasema mkimwomba Allah anakujibu, mbona mimi nimemuomba muda mrefu sana hanijibu? Ihfadhillah yahfadhuka, kwenye hichi kipengele muhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Fadhkuruni adhkurkum, Allah anasema nikumbukeni, nitajeni mimi, adhkurkum, na mimi nitawakumbuka, nitawataja. Nasullaha fanasiyahum, wao walimsahau Allah na Allah nao akawasahau. Aljazau min jinsi al-amal. Kwa hiyo ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta mbele yako. Kipindi cha shida unapolia mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaitika maombi yako, anakujibu na anakuondoa katika yale matatizo. Wasia watatu akamwambia Ibn Abbas, ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Ta'arraf ila Allah fi raha, jitambulishe kwa Allah kipindi cha raha, Allah naye atakutambua kipindi cha shida. Jifahamishe, jitambulishe, jikurubishe kwa Allah kipindi cha raha wewe, Allah naye atakukumbuka kipindi cha matatizo. Usipomkumbuka Allah kipindi cha raha, ukamkumbuka kipindi cha matatizo peke yake, ndio hizi dua ambazo tunasema sasa hivi tunaomba hazijibiwi. Kwa nini? Kwa sababu nahnu nataarafu ila Allah fi waqti shidda, ama fi raha nahnu nansahu. Dua hazijibiwi kwa sababu sisi tunajikurubisha na kujisogeza kwa Allah kipindi cha raha peke yake, lakini tukiwa na shida, ila tukiwa na raha hapana, hatumkumbuki Allah. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ibn Abbas, ta'arraf ila Allah fi raha, jitambulishe kwa Allah, jisogeze kwa Allah, jikurubishe kwa Allah fi raha, kipindi kile cha raha, yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakufahamu kipindi cha shida. Ujikurubishe na ujisogeze qurba ambayo itakufanya Allah subhanahu wa ta'ala naye akusogeze kwake. Allah subhanahu wa ta'ala akubali maombi yako. Allah subhanahu wa ta'ala ahifadhi mali yako. Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi wewe. Kama mnakumbuka hadithi al-Qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yazalu abdi yataqarrab ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, hajaacha mja wangu kujikurubisha kwangu bin nawafil, kwa ibada zote za nawafil za sunna, hatta uhibbahu, mpaka mimi nikampenda. Allah akasema fa idha ahbabtuhu, nitakapompenda huyo mja, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi nitakuwa ni masikio yake ambayo yeye anasikia. Maana Allah anasema ukinihifadhi mimi, basi na mimi masikio yako nitayahifadhi. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na mimi nitakuwa ni macho yake ambayo yeye anaona kupitia hayo macho. Maanake Allah atakuhifadhia macho yako, hayatotazama haramu, hayatozeeka yakaacha kuona, hata kama umefikisha miaka 100 na kama tulivyoona Ibn Rajab al-Hanbali anavyoeleza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii kursa anaahidi, anasema wala in ista'adhani, na kama atataka kinga na ulinzi kwangu mimi, la uidhannahu, wallahi mimi nitamlinda nitamkinga. Wala in da'ani, na kama ataniomba mimi, Allah anasema la ujibannahu, mimi nitamjibu, kwa hakika nitamjibu. Kwa hiyo tunapohitaji kujibiwa maombi yetu, mambo yetu yanyooke, ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu tujahak, ta'arraf ila Allahi fi raha ya'rifuka fi shidda. Mtume akaendelea kumwambia Ibn Abbas, ta'arraf ila Allahi fi raha ya'rifuka fi shidda. Kisa cha Nabiullah Yunus alivyomezwa na yule hut, yule samaki. Allah anasema falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, kwamba lau huyo Nabii Yunus huyo lau angekuwa, yani lau yeye asingekuwa ni mwenye kumsabihi Allah kipindi akiwa huko duniani kabla hakumezwa na hut, lalabitha fi batnihi, angebaki katika tumbo la yule hut ila yaumi yub'athun, mpaka siku watu watakapofufuliwa. Lakini kwa sababu Yunus ulikuwa ukinitambua mimi hata kipindi cha raha unanifahamu mimi, basi ndo Allah subhanahu wa ta'ala akaamua kumuondoa Nabiyullah Yunus katika tumbo la hut. Kwa hiyo Allah anasema falaula annahu kana min almusabbihin. Ndio mimi na wewe hivi leo tunamezwa na huyo hut, hatumtambui Allah kipindi cha raha, tunamtambua kipindi cha shida peke yake. Maana yake sisi ndio tungebaki ila yaumi ba'th. Lakini kwa kuwa nabii huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala huwa ta'arrafa ila Allah fi raha, kana yataarrafu ila Allah fi raha, alikuwa akijitambulisha kwa Allah na kujipendekeza kwa Allah kipindi cha raha, hana matatizo, ni mzima wa kiafya kabisa. Falidhalika arafahu Allah subhanahu wa ta'ala fi shidda, Allah basi naye ndo maana alimtambua kipindi cha shida. Wa ta'arrafa ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Mtume akaendelea kumwambia idha sa'alta fas'alillah, ewe Ibn Abbas, unapoomba basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah, unapoomba basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fala tas'al qabra, usiombe kaburi. Fala tas'al waliya, usimuombe wali yoyote. Idha sa'alta fas'alillah, unapoomba basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ulama wa tarikhi wanasimulia kisa cha Harun ar-Rashid na tabi'i mmoja, mwanachuoni mmoja katika matabi alikuwa akiitwa Salim. Wanasema Harun ar-Rashid wakati amefika pale Makka Al-Kaaba anafanya umra, akamuona huyu Salim, watu wake wakamwambia na yule ni Salim ambaye unamsikiaga sana mwanachuoni Salim wa kitabi. Harun ar-Rashid mtawala akamsogelea huyu Salim akamwambia, anta Salim, wewe ni Salim? Salim akasema ndio, mimi ni Salim. Harun ar-Rashid anamwambia Salim wakati wanafanya tawafu, Anamwambia kama wewe ndo Salim, basi salni u'tik, basi niombe wewe Salim, niombe mimi nitakupa. Mimi ni mtawala na wewe ni shekhe, basi niombe mimi nitakupa. Salim akamwambia astahi an as'ala ghaira Allahi wa ana fi baitillah, ninaona haya mimi kumwomba asiyekuwa Allah na mimi nipo katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, nipo nafanya tawafu kisha nikuombe wewe Harun Rashid. Astahi an as'ala ghaira Allahi wa ana fi baitillah, ninastahi, naona haya kumuomba asiyekuwa Allah na mimi nipo katika nyumba ya Allah. Wakaendelea kufanya tawafu, wakamaliza, wakaenda Safa na Marwa, wakamaliza, wakatoka nje ya haram. Harun Rashid akarudia tena maneno akamwambia, ya Salim, salni u'tika, mimi ni mtawala na miliki mali, salni u'tika, niombe mimi nitakupa. Huyu mwanachuoni Salim wa Kitambi akamwambia Harun Rashid mtawala, akamwambia idha kuntu astahi an as'ala ad-dunya liman khalaqaha fa kaifa as'aluha lirajulin mithli, kama mimi huwa naona haya kuiomba dunia, kumuomba yule ambaye ameiumba hii dunia, fa kaifa as'alu shakhsan mithli, iweje leo ni kuombe wewe ambaye ni mtu kama mimi? Yani Salim anakusudia mimi huwa naona haya kumwambia Allah, Allah nakuomba unifungulie hii dunia. Huwa naona haya kumwambia hivyo Allah jalla fi ula. Hasa unanitaka wewe mimi nikuombe wewe ambaye ni mwanadamu kama mimi? Salim amefahamu nini maana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Ibn Abbas, kijana mdogo, tarbia ni malezi, akimlea mtoto ndugu yake, mtoto baba yake mdogo, ndugu yake, malezi anamlea kwamba wa idha sa'alta fas'alillah, unapoomba basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala, usiombe matambiko, usiombe masanamu, usiombe vitu vingine, fas'alillah, muombe Allah jalla fi ula. Akamwambia wa idha sta'anta, lakini na unapotaka isti'ana, msaada umekwama mahali, fasta'in billah, mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, unapopata na matatizo, unapoingia katika shida, shida hata hizi hizi za kilimwengu za kawaida, fasta'in billah, kwanza kabisa tangulia isti'ana yako kwa Allah jalla fi ula, kabla haujamuelekea mwanadamu mwenzako. Tunafahamu kwamba inafaa sisi kwa sisi kuombana vile vitu ambavyo tuna uwezo navyo, tunaweza tukasaidiana, lakini ulama wanaeleza wa idha sta'anta fasta'in billah, jambo la kwanza unapopata shida, kwanza mtake isti'ana Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kama unaenda unaumwa, unaenda hospitali, lakini kwanza isti'ana ni ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwanza, kisha sababu ile ya kwenda hospitali unaumwa iwe ya pili. Fasta'in billah, taka isti'ana kwa Allah subhanahu wa ta'ala unapopata shida ya kawaida, kabla ya kwenda kwa mwenzako, bwana nipe au naomba kitu fulani, kwanza mtake isti'ana Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni mmoja yeye alikuwa hata akivaa kiatu, anavaa kiatu akitaka isti'ana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba anajua kuna uwezekano mimi nisiweze kukifunga hata hichi kiatu, Allah peke yake ndo ambaye ataniwezesha mimi kufika kuinama mpaka nichukue kile kiatu. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Kwa hiyo tunapohitaji kuwalea, kama ni familia zetu, kama ni vijana wetu, tuwafundishe nyasia hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhal mursalin, amma ba'd. Ahibba, maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam alionyesha kumwambia Ibn Abbas kwamba haya maneno ni machache sana, sababu alimwambia inni uallimuka kalimati, mimi ninakufundisha tu maneno kadhaa, kalimati.
Maneno machache sana, lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa kitu kinachoitwa jawamiul kalim, mkusanyiko wa maneno, anazungumza neno moja au maneno mawili, lakini ulama wanakuja wanafafanua muallafat na mujalladat. Kwa maneno haya ni mafupi sana, ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu tujahak, taarraf ila Allahi fi raha ya'rifuka fi shidda. Ni maneno machache sana, lakini haya maneno tunapaswa kuyazingatia vile yalivyo haya maneno, pamoja raghma kiswari kalimati, pamoja na ule uchache wa zile kalima zake, lakini ni maneno ambayo ndani yake kuna mambo ya kiitikadi, ndani yake kuna mambo ya kitabia. Kwa hiyo ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi, tuyachunguza haya maneno vizuri, tuishi nayo sisi, lakini pia tuishi na familia zetu na vijana wetu kupitia haya maneno. Kwa kama ni mzazi, kuwe ni mwenye kuhusia vijana wako, watoto wako kwenye haya maneno, ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu tujahak. Wanasema Said ibn al-Musayyib alikuwa akimwambia mwanaye kwamba mimi nitaswali sana, nitaswali sana kwa ajili yako wewe. Mimi ninapohifadhiwa, Allah anaponipenda mimi, maana yake najua na wewe utabaki kuwa salama. Said ibn al-Musayyib anamwambia kijana wake ibni. Kwa na sisi ahibba, na sisi tufanye mema, tuishi na haya maneno ili familia zetu na ahli wetu na mali zetu na vizazi vyetu vyote vije visalimike kwa kupitia sisi. Allahumma ansurna ya rabbal alamin, Allahumma ansurna ya rabbal alamin, Allahumma ihfadhna ya rabbal alamin, Allahumma ihfadhna ya rabbal alamin,